Ambaye kwako ana nafasi kubwa, mwenye pesa na yule ambaye ni mkali kweli kweli kule faragha,
Mimi napenda mwanamume ambaye anachapa kazi.
ambaye anachapa kazi?
Chapa kazi, chapa kazi.
Right? Akawa anatoka na mama, afu baadaye zikawa zinavuja za chini chini kwamba anataka kutoka na mtoto pia. Ilileta shida na ilikuwa stori kubwa mjini. Nadhani ulikutana nayo kama ni mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii kwa sababu ilienda sana. Ingekuwa ile hali imekukuta wewe, yani kwamba una mahusiano na Harmonize afu una binti yako mkubwa, alafu ametokea anamtaka yule binti yako, ungechukua hatua zipi?
Vitu sikufuatilia sana, yani sikufuatilia kwa sababu najua mambo ya mtandao yanakuwa ya uongo uongo, kwa hiyo sijajua kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo sikufuatilia sana, lakini kama vimefanyika si vizuri, kama vimefanyika au vijafanyika, lakini sijajua ukweli kwa sababu sijamuona, sijathibitisha. Kwa hiyo unaweza ukasema kitu kumbe sio kweli.
Ikitokea labda binti yako wa kike, yani binti mkubwa, au sio, ana mahusiano labda na mtu afu huyo mtu unamuona ni mtu fulani mwenye mambo mengi mengi, yani hawa vijana wakilewa mablazameni au mabisho kwa lugha nyingine wanaitwa, unaweza ukamshauri kitu gani binti yako ambaye ana mahusiano na huyo kijana?
Mapenzi haingiliwi. Kwa sababu unaweza ukamshauri saa nyingine yule anampenda. Na kesho kutwa kakuta njiani ya kuchoma kisu. Akili kichwani mwake mwenyewe, sababu unaweza kumwambia bwana yule hafai. Kumbe anatoka hapa anaenda kumwambia mama akasema wewe hufai. Ile kijana akili yake unaijua, akakuta njiani. Au kwa kuchota mtama ndugu yangu. Vijana siku hizi adabu hawana. Kwa hiyo mtoto utamuita wa kwako mwenyewe ndani, utamsema bwana mimi naona yule kijana sio haipo vizuri. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, kwa nini usiangalie kitu kingine au ukasoma au ukafanya kitu kingine? Kuna kwenda kusoma utapata watu wa maana tu. Kama akikusikia haya, asipokusikia basi.
Wadada wengi wa mjini au wamama tuseme, hususan akiwa aidha anajishughulisha na shughuli zake biashara ama ajishughulishi yupo tu, wanapenda kupunguziwa majukumu siku hizi. Unakuta mtu ana biashara yake kama hivyo wewe, au unamiliki biashara kubwa, mitumba pambe au vipi bana, lakini anatokea sponsor, anatokea jamaa ambaye anakuja na mzigo, yani anakupunguzia majukumu, si ndio? Au anakwambia bana, mimi naona biashara yako ndio unafanya, lakini nataka tuiboreshe zaidi. Mtu anakuja na dau. Hivi mtu wa namna hiyo unaweza ukamsikiliza?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe najiweza. Mimi mwenyewe najiweza, sina hata shida sponsor.
Na hata hao wanaosaidiwa na masponsa wanajiweza pia.
Hamna, sina shida sababu najua baadaye atatokea, yapo atatokea, ndio maana sitaki.
Imewahi labda kukugharimu, imewahi kukuletea shida za wewe unasema yapo ya kutokea na yajua, kwa hiyo ulipata funzo kutokana na hiko kitu kilichotokea?
Hapana, ila tu sipendi, sinaona kwa majirani, unaona mtu anakuja mtu anamsaidia, mwisho wa siku anagombana, au utakuta mwingine labda kama vile amechukua kitu cha mtu kamjazia dukani, mwisho wa siku biashara imekuwa tofauti, wewe kujazia hatuelewa, anataka hela yake. Kwa hiyo mambo kama hayo bora ukomae mwenyewe tu. Ukomaa mwenyewe, kama hasara pata mwenyewe, faida pata mwenyewe, basi inatosha.
Ukiwa unahitaji kuingia kwenye mahusiano, wewe unaangalia vitu gani zaidi kabla ya kumkubalia huyo mtu ambaye unahitaji kuingia naye kwenye mahusiano?
Mahusiano gani wakati mimi nishaolewa?
Yani hata ulivyoolewa si alikuwa ni mahusiano. Vitu gani ambavyo wewe uliviangalia?
Mimi napenda sana mwanaume anayejali, mwenye huruma, mwanaume ambaye unajua kuna mwanaume mwingine hata kama hana lakini atajitahidi alichokuwa nacho anaweza akafanyaje akakupa, na maana huo ndio upendo. Utakuta mwanaume anaweza akata na mamilioni ya pesa lakini upendo huo hana. Kwa hiyo vitu viwili, yani upendo na pesa, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi hata nilipopata mwenzangu wa kunioa nilijua huyu kweli anafanya nini, ananifaa, kwa sababu niliangalia upendo, niliangalia ananijali, nikimwambia ndugu zangu wajala, ananipa hela ya kula, ajali kwamba wale hajanioa wala nini. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo nimeviona nikasema huyu sasa anafaa.
Wamama wengi siku hizi au wadada wa mjini unakuta hivyo ana mume wake afu mume wake yuko busy, labda sometime wazee wetu hawa wanakuwa na mambo mengi, ubize shughuli na nini, anarudi amechoka. Kwa hiyo anatafuta kijana fulani ambaye kidogo anakuwa yuko vizuri. Wao wanakwambia kwamba lazima uwe na mtu ambaye anatoa pesa, lakini uwe na mtu ambaye kidogo pia ni mchangamfu kitandani, anakufikisha, wao wanasema wamama wengi. Hiyo hali imekuwa ni kawaida, unaweza usiseme lakini ni kawaida. Kwa wewe labda haijawahi kutokea siku moja ukafikiria kwamba da, huyu mzee niliye naye sasa mbona kama kuna baadhi ya vitu ndio mahitaji ya ndani anakamilisha na nini, lakini kuna baadhi ya vitu kama vinakuwa haviko sawa hivi, ukafikiria labda kuwe na kanjia mbadala hivi kwa pembeni?
Hapana. Amna, narudi pale pale inakuwa tu huruka ya mtu. Yaani ni huruka tu, mtu anaweza akata na mwanaume, mwanaume anajiweza, anaweza vitu vyote kitandani, lakini mwingine ndio huruka yake. Mwanamke, kuna wanawake wengine watosheke hata umfanyaje. Kwa hiyo ni huruka ya mtu tu yani. Narudi kule kule kwamba ni huruka ya mtu. Anaweza kama mwanaume wake anajiweza, ajiwezi, ana kila kitu, anaweza au ulivyosema vyote hivyo, lakini ni huruka ya mtu. Kwa hiyo kumtafuta eti kwa sababu mume wako eti ajiwezi au mtu wako ajiwezi ukamtafuta mtu akavyo. Mapenzi yanakaviwa jamani kweli?
Vitu gani hasa ambavyo nyinyi huwa mnaviangalia ambavyo vinafanya unalizika ukiwa faragha na mtu wako? Kwa maana kwamba mkiwa chumbani. Ya, vitu gani ambavyo unaviangalia zaidi na kweli mwanaume akifanya hivi mimi natosheka kabisa?
Hamna, si upendo. Upendo tu unatosha. Yaani mtu
Sasa upendo sio chumbani, yani nazungumzia mkiwa kwenye shughuli yenyewe ambayo inafanya mtu anaitwa mke na
yale asili huwezi kusema faraka, yale ni asili, huwezi kusema.
Yani design kama kuna mabinti ambao sasa hivi wanafuatilia sana mitandao ya kijamii. Wewe kama mtu mzima ukiongea vitu hivi wanaweza na wao wakawa wanajifunza.
Yaani vitu vya ndani ukavitoa, yani vitu vya ndani ukavitoa nje.
Yani sio kwamba vya ndani ambavyo wewe unavifanya. Ninachokimaanisha mimi kwamba hapa unakuwa kama ni kungwi au nyakanga, yani kwamba mwanaume akifanya kitu fulani basi anakuwa anamridhisha mwanamke wake. Wewe kwa uzoefu ambao uko nao, unaamini ni vipi ambavyo huwa ukifanyiwa unaona kabisa kwamba hapa mimi bana nafsi yangu inalizika na natoka hapa kweli na amani, nafanya kazi natulia?
Sasa hivi ndio tunarudi kule kule vitu vya siri, vitu vya siri huwezi ukasema kwa vitu kama mimi mume wangu ananifanya hivi na hivi, sio kweli. Ukiona hivyo huyo msungo, sio mwalimu alikwa huyo. Mtu atoe siri ya ndani hata siku moja. Hata kama mtu ana matatizo, yani siri yako utabaki nayo kuwa nayo mwenyewe moyoni. Ukimuona mtu anatoa habari zake za ndani anahadisia, hata mimi sinauza duka. Ukiona mtu anakuja hapa anahadisia mimi unabaki tu Siri ya ndani haitoki hata siku moja. Yaani ukimuona hivyo huyo hajachezwa. Huyo sio mtu mzuri. Kwanza siri ya ndani utaitoaje nje?
Ukiwa na mahusiano au umeingia kwenye mahusiano na mtu alafu mkawa mko faragha, labda akafanya vitu ambavyo unaona kabisa huyu kafeli, yani sio shughuli niliyoitarajia. Hivi huwa unapata ujasiri wa kumwambia kwamba bana, leo mimi hujanifikisha ninapotakiwa nifike?
Si mwanaume umwambie hivyo hata utakuwa umechanganyikiwa. Mwanaume ambiwi, kwa sababu huwezi kumwambia mwanaume hujanilizisha, yani inategemea mwenyewe utavomkataa. Yaani mwenyewe labda anza kupigia simu kwa kipindi hicho cha zamani, labda unaongea sasa hivi.
Hata zamani.
Sasa mimi ninavyoona, kwa sababu mimi na uzoefu dukani hapa sana kuja watu kununua nguo. Mtu anamkataa tu, anza akampigia simu asipokee. Lakini huwezi kumwambia eti mtu kwamba eti he.
Ilishawahi kukutokea labda umekutana na jamaa hivi, ukimwangalia yani muonekano anaonekana yes mbavu kweli kweli. Kwa hali ya kawaida ile ukachukulia huyu shughuli atakuwa anaiweza kweli. Alafu kufika kwenye shughuli yenyewe ukakuta ni hakuna. Yani ulishawahi kuwa disappointed labda na hali kama hiyo, ulitarajia kitu fulani alafu umekuta huyo mtu ni hakuna kitu?
Sasa ndio maana
Hata katika makuzi yani zamani zamani.
hapana, sijawahi kukutana na vitu kama hivyo. Sijawahi kukutana.
Kwa wote ule bahati
Na hata kama nishakutana navyo siwezi kusema, utasemaje hivyo vitu vya siri, hiyo mnajua wenyewe. Ndio maana naambiwa mapenzi ni siri, mapenzi ni siri sana kakaangu. Watu tunajidanganya tu sasa hivi, mtu anatembea na mtu akitoka pale namtangaza, kwanza sio vizuri. Yaani ni kitu kibaya sana. Kama umeyakuta huko basi baki nayo huko huko. Kitendo cha kumtangaza mtu unajua unamfedhehesha. Mfano wewe kama mdogo wangu unakutana na mwanamke, baada ya siku mbili tatu unasikia bado unapita barabarani, kumbe wewe mwenyewe hujijui, watu wanasema hamna chochote, unajisikiaje?
vibaya.
Kwa hiyo sasa mimi nadhani kwanza sio vizuri. Wewe kama umetembea naye basi baki na moyo wako kwamba basi.
Ni kitu gani mtu ukiwa unahusiana naye, yani uko naye kwenye mahusiano, akikifanya au kosa hilo akilifanya huwezi ukamsamehe kabisa?
Mimi sipendi mtu mwenye dharau. Yaani mimi sipendi mtu anidharau hicho. Sasa mimi namheshimu mtu, mtu dharau naumia.
Ili eneo lililopo huku ni Uswazi by the way tunasema au vipi? Kwa jinsi nature ya jiji la Dar es Salaam ilivyo, ni vitu gani ambavyo ni vya tofauti viko huku Uswahilini, pengine watu ambao wako sehemu ambazo sio Uswahilini wanaweza wakawa na vikosa? Yani share na sisi experience vitu vya tofauti ambavyo vinapatikana huku Uswahilini tofauti na maeneo ambayo watu wengine wapo.
Huku Vigoma watu kustana ustana, watu wanapenda miguu ya kuku.